Maanisha na wewe. Wewe umo. Kaa peke yako nikutoa.
Mdogo wako, nipo katika hali ya hatari, msaidie dadangu.
Weka kushoto.
Unanichanganya bwana.
Weka kushoto, weka kushoto.
Niweke upande gani?
Sasa waifu. Vita itakuwa. Itakuwa majirani watakuja anishike mimi nitakuwa.
Inakuwa basi inatosha, 50 inatosha. Sasa aliyejua ananiambia hapa kuna tatizo. Nani mgonjwa? Ah, mambo? Unaitwa nani?
God have mercy upon us.
Unaongea na serikali hapa. Serikali imekupenda, sawa? Dada. Ina maana serikali inaongea wewe unakaa kimya, si ndio? Eh? Nikuchukulie sheria mkononi?
God have mercy upon us.
Nikuweke begani? Nikuokotee mawe? Ah, twende jela. Wewe napiga miaka 5. Unasikia miaka 5 usipokuja geto leo.
Baby.
Mkuu wa kituo.
Mambo.
Oh, nani bana tena?
Kwa jeshini hapo napanga panga mabomu kidogo.
Eh?
Ndio kitengo nilichowekwa. Vipi mbona askari tena?
Jeshini tena?
Mrefu ananitongoza tusielewe.
Mimi sijakutongoza saizi.
Vipi mzee kwa bibi wangu?
Ah, sijamtongoza, nilikuwa namwambia usalama upo asiogope wewe.
Usalama wa nini? Wewe ni askari?
Ah, tulia, askari jeshi hapa.
Askari jeshi wa wapi? Kituo gani?
Ah, kituo namba 2.
Kituo namba 2 sehemu gani?
God have mercy upon us.
Sijui Buza blaza, ngoja niulize.
Ukijui kituo chako?
Ah, nimesahau, si unajua vitu.
Kituo unachofanyia kazi hukijui.
Unasikia? Au nikumbushe?
Mpenzi wetu nikupeleke kituoni.
Kituo, unajua nitakaa jela blaza.
Utakaje jela na wewe ni askari twende?
God have mercy upon us.
Kwanza askari gani umeelewa?
Blaza, unajua miaka 5 blaza.
Wewe twende.
Alafu unajua nina demu mpya blaza, unanipeleka jela.
Hivi wewe mwanaume kazi yako huko nyumbani ni nini?
Kwani kazi yangu nini?
Ah, unajifanya uelewi kazi yako hapa nyumbani. Yaani natoka kwenye mizunguko yangu, ndani mchafu. Vyombo hujaosha, nguo hujafua. Haya wewe mwanaume nikusaidie nini labda hapa nyumbani? Eh? Maana mwanaume huna kazi, huna chochote. Mimi ndio ninayekulisha. Mimi ndio ninayefanya kila kitu humu ndani. Hata usafi unashindwa kufanya.
Tatizo lake maji hakuna.
Kwa hiyo unataka nikakuchotee?
Ah, si kama kwa kanchoti wewe.
Ila
maji humu ndani yamekushido. Hata vyombo hivi ningeosha, lakini tatizo yenyewe hakuna maji.
Alafu wewe mwanaume unanifurahisha sana eh? Yaani unashindwa kutoa miguu yako ndio katafute maji humu ndani nikute kila kitu kisafi. Yaani hilo umeshindwa. Alafu eti umekaa unaniambia eti maji yamekuwa shida. Aya, unataka mimi nitoke kwenye shughuli zangu nije nikuchotee maji, uoshe vyombo, fue baba. Urelax.
Kwani mke wangu, kuna baadhi ya kazi wakati mwingine ufikirii na aibu ioni. Unaona bwana? Mimi sawa naamini hizi kazi nafanya kwa sababu sasa hivi mambo yangu si mazuri. Lakini mwenzangu wewe unapohangaika unapata chochote, unakuwa kama unanifidia mimi.
Ndio utafute kazi. Ndio utafute kazi ili uonekane wanaume wako humu ndani.
Kuna watu majirani wote wananizungumzia majirani.
Wewe majirani sio walionioa, majirani hawatuhusu katika ndoa yetu. Mimi naongea mimi na wewe. Sawa?
Sasa wananilalamika.
Au majirani unawazungumzia ili iweje?
Hamisi ni kazi wananiambia wewe unakuja bombani kufanya nini? Ipo siku tutakupachiki maziwa.
Sasa kama unawasikiliza hao majirani zako hao, humu ndani utalala bila kula. Umenielewa? Utakapofanya kazi zote, chakula utakikuta mezani upo. Maana sasa nimechoka. Umenielewa sijui?
Odingo.
Umenielewa?
Oya. Ah, karibu bwana my friend.
Vipi tena?
Ah, salamu tu bwana. Vipi rafiki yangu? Karibu bwana. Ah, jebi.
Sema. Salama.
Bwana salamu tu kabisa bwana.
Salama ndugu yangu.
Anasemaje ndugu yangu?
Ah, bwana kweli.
Niambie mhangaikaje.
Ah, bwana, sisi kiguna njia bwana.
Ndio.
Ndio.
Maana unashindwa kutulia kwako. Kuta kwenye nyumba za watu. Aya, sema kilichokuleta.
Sasa mimi sio mume wako. Unanichamba hivyo. Ningekuwa mmeo.
Ndio ungejua.
Eh? Yaani wanawake wa namna hii. Ndio maana mnasema oh, hatuolewi, hatuolewi, sio wanaume wapigi mirusi pie pie. Kumbe ndo tabia zenu hizo.
Wewe acha kimdomo, sema kilichokuleta kwenye nyumba ya watu asubuhi asubuhi yote.
Kilichonileta nini? Wewe tulia hapo, wewe ni muolewaji tu. Eh, unataka tuongee mpaka vya ndani, waume zenu watupige makofi hapo.
Ala. Wewe ni muolewaji tu. Samahani Pondingo, samahani.
Bwana kuni shida bwana, kwanza mke wangu ananitia aibu huyu rafiki yangu.
Ni kweli.
Unaenda kumhamisha tabia zako hizi mpaka rafiki yangu, nafikiri unaonyesha picha gani?
Na bado nitaonesha hadi ndugu zako.
Naona.
Nilikwambia huyu Mnyakyusa. Mnyakyusa tena sio akera.
Wewe usiliingilie kabila.
Sasa ukabila tu usiuseme, unaonyesha vitu bana hadharani bana na wagu nakuwa. Wewe si muolewaji lakini. Hata salamu kupokea hamna. Hivi unajua mashemeji haya, mashemeji kama mashemeji tunakuja au akija baba mkwe au mama mkwe, wewe unaweza ukamnyea wewe.
Utafahamu?
Unaweza ukamjambia sebuleni. Ah, bwana Pondingo.
Ndio.
Bwana kilichonileta sio hizi vurugu.
Ndio bwana, samahani lakini kwa matatizo.
Ah, tusameane bwana.
Ndio.
Wanakwambia kosea kujenga nyumba lakini usikosee mwanamke.
Ndio.
Hao wa mitandao au Google.
Ni kweli nani mikutano sema nabadilika kila siku.
Aha. Nikajua Google, Facebook na WhatsApp.
Ah, wakati mwingine wa live naye anakuwa shida kwa fadhali hata wa kuGoogle.
Kweli bwana. Sasa bwana yule mzungu yule wa ile reli ya nani ya kati amesema tutume namba zetu za NIDA au kitambulisho kwamba chochote kitu kimetoka.
Wewe
Na hisi huu mwezi huu tunaweza tukacheka.
una hakika?
Oh, hizi nimetoka hivyo kwa mzee nani yule, kwa mzee nani yule. Huu kwa mzee nani Mwandikiru.
Lipanga.
Na nalipanga. Umeona? Yule ndo kanichana kila kitu, yeye mwenyewe ashaandaa document, nikasema huu mguu nisiupoze.
Wewe mzungu gani yule kipenzi?
Huyo
Ah, wewe mgongea tu.
kipenzi yule yule ndo katuma hizo, katuma document hizo kwa ndio hivyo.
Hatukanzi kazi.
Yaani nakwambia mume wangu.
Anza kazi tulipwe kwanza ndo tumalizie tena kazi iliyobaki.
Mimi naamini yule, yaani mimi naamini tu.
Yaani nakwambia mume wangu tukipata hizo hela.
Ukipata za nani?
Tukipata hela tutanunulia nguo.
Wewe unajishughulisha sana, unajishughulisha kwa nini?
Basi sasa Mandingo, mimi sio mkaaji mwenyewe hapa NIDA sina. Kwa hapa tayari nikimbie mpaka NIDA pale nani pale.
Ndio. Mimi ninayo, mimi hata akisema kesho kuchukua hela nachukua.
Wewe.
Ah, sana.
Mimi ni wahi.
Au sio?
Unaweza ukaniponza nikapiga kelele sana hapo ukaniponza wewe.
Bwana Mwaisa, asante sana Bwana Mwaiso. Au sio?
Usijali ndugu yangu. Bwana.
Hakuna Mwaiso mshambo, hakuna Mwaisa mshambo, hakuna Mwaisha mshambo.
Oh, hakuna maisha mshambo. Oh, hakuna maisha mshambo. Oh.
Umeniletea bonge la dilo.
Umeona eh?
Huyu mama sasa takioni, nitaanza kumnyanyaso kama vipi naenda kupanga geto.
Ehe. Ehe. Huyu.
Hakuna Mwaisa mshambo.
Sasa ni mwendo wa kuwa live sasa.
Si Mungu.
Basi poa.
Shemeji karibu.
Asante sana Mwaisa bwana.
Shemeji wa nyoko.
Mwaiso, Mungu akubariko, Mungu akubariko.
Haina noma Pondingo. Haya haya.
Yaani kwa hiyo mume wangu tukipata hizo hela, we utaninunulia nguo.
Nani? Na mwenzio nani? Wewe nikikuona sana, mimi nilikuwa nakaa hapa mpole mpole kwa sababu nikusini jinsi na ninge mpaka majirani wenyewe walikuwa wanaona.
Hamna mume wangu, si maneno ya kawaida hayo. Yaani nilikuwa nakupa changamoto ili upate mwamko wa kutafuta hela.
Majirani wenyewe walikuwa wanaona. Changamoto ya nini? Changamoto ya nini? Wewe kila siku kuchota maji, kila siku kuosha vyombo, mimi nikufuli nguo zako kila siku. Yaani mimi kwa sababu sina hela ndio unanigeuza mimi mtindiga.
Hamna mume wangu, haya ni mambo ya kawaida, si mapenzi.
Ha. Ndio utaone sasa. Mimi hapa nilichokwambia kwanza wewe kaa knockout. Hela zako ndogo ndogo hizo unanifanya mimi kama mtolonjeva yani.
Yamekuwa hayo sasa mume wangu.
Yamekuwa hayo, yamekuwa bila kumwagiliwa. Mimi sina mpango tena, wewe niache kwanza hivi. Nimekoma tena kurudi kwako. Ile hela naenda kupanga chumvi na kaa, natafuta laptop.
Mume wangu nikwambie sirudi tena basi. Haki ya Mungu.
Urudi nani?
Sikupokei tena, yani vyombo nitaosha, nguo nitafua, kila kitu nitafanya.
Unanisema hadi wakati wa kula?
Amina.
Unashukuru umenikalia mimi kifuani nisitoke siende kuhangaika. Umenikalia kifuani, unajivunia uzito wako. Ulijua mimi siwezi kuchomoka.
Eti mume wangu, leo nikupikie ubwabwa la kuku au biriani au pilau?
Unamjuaga kuku wewe?
Sio kuku.
Wewe kuku unamjua? Wewe ushakunipikia mbwa na mlenda. Toka lini mtu akala kubwa na mlenda? Si umenitengenezea lami hiyo?
Hapana, sina kupikia leo mume wangu kwa mapenzi ya dhati.
Ah, kuni lolote wewe unajibaraguzo tu. Wewe ulivyokuwa unaniona mimi hapa nimekwama hapo, ukaniona mimi bwege sana. Ukaniona mimi mtindigo yani. Hata unyumba wenyewe kila siku naambia mzungu wa nne.
Basi usiongee majirani wakasikia.
Na sawa majirani wakasikio. Wewe unaniweka mimi mzungu wa nne. Nishakuforget sasa. Kwanza hata hivi nishajifunza kukusahau. Ngoja nikaanze shughuli zangu kama hivyo kama kawaida. Unajifanya umeroa kabisa kwa sababu mimi sina kitu. Sasa hivi naenda kuchukua na hela yako naenda kuchukua kuli sio chini ya milioni 50.
Kwa hiyo tutakuwa na hela.
Nanunua nyumba kabisa kupanga. Nani? Wewe na nani? Usijibamanishe na wewe. Wewe umo. Kaa peke yako nikutoa. Mimi sitaki.
God have mercy upon us.
Ah, poa tu. Umekaa hivyo kihuzuni, umekaa hauelewi.
Karibu.
Maisha ndo haya haya, maisha haya hayana hata nini. Wanasemaje nini? Hayana Jumatatu, hana hata Alhamisi.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Maisha ni magumu kweli.
Ni kweli, ni kweli, mimi ningejuaje? Maisha magumu. Umeona? Na ndio maisha wengine hivi tunapambana, tunaingilia huku kwenye vikoba vya nini huku tunaingia, huku kwenye hisa sijui hii hasa tunaingia, huku kwenye asasi pia tunaingia.
Yana nyie mnayaweza baba, mi siwezi.
Mimi ningejuaje? Umeona? Sasa
Ndio.
mimi nikupe siri, umeona? Mimi nimetoka kule nimekuja huku. Nikaona mimi nikasemaje? Maana mimi sinajua tena kule nishakopa. Na kule juu kule bado tena kule wananidai.
Mm.
Umeona? Nikasema hivi, sasa kuna mkopo mpya huo umeanzishwa. Huo unaitwa Nipe Nikupe.
Mm. Hey.
Sio umenielewa?
Kus, yaani hivi tu na hali yangu, maisha yangu ni magumu, mkopo nitaweza wapi?
Unipe nikupe. Huo rahisi tu, hata riba yao ndogo.
Mm.
Kweli.
Hapana baba.
Ah. Mimi ningejuaje?
Kwani wanakupa hamna riba au hamna chochote au?
Riba ipo ila ndogo, 10%.
Hapana, siwezi.
He?
Siwezi, mimi napambana naye haya maisha yangu. Ndo niliyoyazoea. Habari za mikopo si nini? Ah, siwezi.
Wewe ukopi tena?
Hapana.
Basi sawa.
Yaani siwezi.
Wewe hata usipokopa haya. Mimi nimefika pale. Mimi sasa nikasemaje? Niende pale kwa rafiki yangu. Akanithamini.
Hey. We baba una makubwa.
Ah, mnanithamini tu. Nachukua au nikichukua 200,000, wewe yako moja, mimi yangu moja, tunachangia.
Hapana, yaani hiyo kitu siwezi. Yaani mimi mwenyewe tu na hali yangu ngumu, nakaa hapa natulia, nawaza, nafikiria nifanye nini ili niweze kupata pesa, afu wewe unataka kuniingiza kwenye mikopo. Mimi si hapana. Hiyo kazi siwezi.
Ndugu yangu na wewe. Ndugu yangu nakuaminia, ni mimi nimetoka huko huko na matumaini yangu nikajua hapa.
Yaani nikwambie kitu, unajua kwa nini nakwambia yani siwezi, napambana na maisha yangu, nawaza nifanyaje ili nipate pesa. Umeona? Kwa hiyo, yani hapa nilipo, sielewi hata baadaye nitakula nini. Nikwambie.
Kona nikataa.
Yaani nina njaa hivi unaelewa, lakini kwenye huo mkopo siwezi baba.
Sasa wewe unaharibika njaa wewe kuanzia asubuhi. Saa 6 hii sijui. Wewe bado hujakula.
Yaani kuanzia asubuhi sijala chochote mpaka saa hizi nafikiria nitakula nini.
Mimi ndo nasemaje? Changamka ndugu yangu hapa mjini. Wewe changamka. Sikiliza.
Mm.
Muda natoka kule, umeona? Pesa nikapita pale wapi pale hotelini. Nimekuta mume wako. Peka kaweka chapati. Zile kama sio 6, 8. Supu bakuli hivi.
Mme wangu mimi au unamwongelea mume gani?
God have mercy upon us.
Mimi ningejuaje? Mimi ningejuaje?
Mm.
Na ndio maana nasema hivi, changamka. Mwanzo yuko kule. Ameweka chapati, supu, sijui nini. Wewe umekaa huko hivi, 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 umeshika.
We hivi unajielewa vizuri wewe?
Mimi kwani sijielewe mimi?
Umemwona bwanangu mimi au umemwona nani? Maana sielewi.
Ningejuaje mimi nimsingizie? Mimi ningejuaje? Changamka. Siku hizi mjini hapa wanaume wengi. Wewe ukikuta mwanaume mwingine uishi naye, wewe unakaa hapa hivi, umeshika hivi.
Endelea.
Eh?
Endelea.
Kumbe huko. Basi haya.
Ona sura ilivyokushuka kama nini. Mume wangu huyo hapo. Huyo uliyemwona anakunywa huko supu ni nani?
Si ndo karudi. Basi haya mimi.
Mbona mengine hana hata haya.
Nenda ndani mwanangu.
Mimi si nilikwe.
Hmm?
Kijana.
Eh?
Kwa hiyo umetoka kote huko unazunguka unakuja kumwambia mke wangu uongo.
Ah, yani mimi nimwambie hivi. Mimi sikuwa napita, mimi nikasemaje kwamba naomba tu mdhamini kwenye nini?
Hebu acha ujinga, nyamaza huko.
Mikopo.
Hizo bakuli za supu nyumbani nakunywa mimi ziko wapi?
Mtetee.
Tena sogea hapa uongee tukusikilize.
Mtetee.
Mke wangu
Mm.
huyo amezoea. Sasa leo nataka nikuonyeshe kitu. Naomba niache.
Mimi sijazoea mimi.
Kweli mme wangu, maana amenijaza mpaka mwenyewe sijaelewa, sio anamaanisha nini?
Mimi sijazoea.
Sikiliza.
Eh?
Sikiliza nikwambie. Wewe si mbea.
Mimi?
Eh.
Ah.
Ila
Mimi hapa tu mimi nilipita nikasemaje?
Nije hapa tu hapa niseme hivi kwamba kanidhamini kwenye mikopo. Si ndio?
Ongea kila kitu ulichokuwa unaongea. Umesema bwanangu umemkuta kwa anakula supu. Mimi nitakiwa nitafute mwanaume mwingine niishi naye, si ndio ulivyosema?
Nyamaza mke wangu, unapata shida. Hii niachie mimi.
Eh. Haya baba.
Wewe si mbea.
Kweli.
Sasa leo nitakuonyesha faida ya umbea na hasara ya umbea.
Mimi sio mwambie wewe. Mwelekeze.
Sasa sikiliza.
Hivi
Huko ndani kuna watu wengine wanataka umbea wako.
wapi?
Huko ndani.
Lakini mimi sio mbea, lakini mimi nilikuwa nasema hivi.
God have mercy upon us.
Wanaume wengine ni wambea jamani. Sasa leo umnyoshe mume wangu tena usimuache.
Jesus! Jesus.
Hivi sikiza mwenyekiti, mimi leo sitaki maelezo, sitaki nini? Kwa sababu gani? Hii kesi ilibidi niende TFF, sawa? Nikashtaki TFF, lakini nikasemaje? Nije ngazi za chini.
God have mercy upon us.
Nishtaki. Si umenielewa?
Sasa ndugu yangu, TFF si mambo ya mpira.
Hivi ni kweli? Ha, hivi kweli? Oh, umeona? Nikasema hivi, niende kasi. Kwani kasi na ndio wale wale?
Kafu sio kasi.
Kafu,
Hao nao wanashiriki masuala ya mpira.
Wale ni wa mpira. Nikasema hivi, nije huku chini ngazi ya chini ya wenyekiti nishtaki. Umeona? Huyu mwanamke mimi huyu ananyanyasa mimi kijinsia. Mimi katika dawati lile la wanawake sikai siku hizi.
Na kunyanyasa kwa lipi? Hiyo jinsia yako na inyanyasaje?
Wewe songea kwanza. Umesikia mwenyekiti? Mimi dawati la wanawake sikai siku hizi.
Sawa, nimekuelewa. Wewe unatakaje? Unatakaje?
Hivi uniandike barua niende mbele.
Sasa ndugu yangu, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki. Sina mamlaka ya mimi ya kuandika barua ya dawati la jinsia. Hicho kitengo anaweza kuandika barua ni wale wa dawati la jinsia. Kwa hiyo mimi nakushauri kitu kimoja. Mimi sina uwezo wa kuandika barua. Nenda kwenye dawati la jinsia.
Dawati la jinsia? Mimi nimesemaje? Ndio nikasemaje? Mimi ilibidi niende kasi. Umeona? Lakini kana kule nisiende kwanza, nianzie huku chini. Huyu mwanamke huyu ana shida huyu. Usiona hivi akatulia hapa. Ana shida malaya huyu.
Ana shida gani?
Wanaume ni wengi. Umeona? Yaani wanaume ni wengi. Usiku hapa tukilala utasikia sijui nani ule wa kule Ubungo simu. Umeona?
God have mercy upon us.
Wanaume gani? Wanaume gani? Wa Ubungo wa wapi? Unamjua?
Mimi ningejuaje? Haya, muda mwingine pasa ndo nikifikia ule muda ule muda, ehe, umeona? Simu.
Wewe mwenyekiti unamuelewa huyu?
Mtu akaoshi simu. Haya, hiyo asubuhi alfajiri tena niombe simu.
Unaomba nini alfajiri?
Si yale mambo yale. Yale yataje?
Bwana, wewe ndio unaizungumza. Malizia.
Yale mambo yale. Simu, mangi, dukani.
Yaani unamwongelea, yaani kabisa wewe mwanaume unafikia hadi hatua ya kumwongelea Mangi. Mangi si ndio aliyekufanya wewe? Mangi huyo ndio jana ulivyoumwa umelala pale ndani utafikiri ng'ombe za Wasukuma pale ndio nienda kuchukua hela kwa Mangi. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Kwa hiyo naye kwa sababu nimechukua hela anatoka naye.
Haya, ningejuaje yote mwenyekiti hayo? Ningejuaje yote hayo?
Sasa ungekufa, mimi ningekuacha ufe.
Sawa, mimi nimeelewa kila kitu. Unajua mimi ni mzee mwenzangu. Unachosema kiko sahihi. Lakini kumbuka ni mwanamke alikuwa anahangaikia ili upone wewe. Ndio maana akaenda kuchukua hela kwa mama.
Ndiyo mwenyekiti. Alikuwa anaumwa huyo, amelala ndani ya jiwezi hana hata 200. Unafikiri ingekuwaje? Huyo huyo wa dukani ndo aliyekusaidia baba. Heshima ifuate mkondo, sawa?
Sasa mwenyekiti, moja hapa kuna mambo mengine hivi yanazidi.
Kama yapi? Kama yapi yanayozidi hayo mambo?
Yaani mambo mengine yanazidi. Umesikia? Ile hapa juzi hapa, siku na nani yule alikufaga yule, hapa juzi hata tukamzika. Pia namba yake ipo kwenye simu.
Unazungumzia aliyokufa yupi?
Si huyu hapa huyu. Huyu alikufaga una kilo huyu chache huyu.
Huyu aliyokufa na umeme?
Pia hivyo si imo pia humu namba yake.
Sasa mimi nifanyeje sasa? Unipe matumizi ya kutosha nifanyeje?
Kwa hiyo hebu kwanza jamani, mbona tunachanganyana hizi mada? Kwa hiyo wewe mwenye umeme naye alitembea naye?
Mimi ningejuaje? Muulize huyu. Mimi ningejuaje?
Umeme alikuwa nao yeye.
Na SMS zake za mwisho hivi zimeandikwa hivi hivi.
Umeme unahusiana nini kwenye story jamani?
Nife na wewe sijui, mimi niko hospitali. SMS za mwisho.
Wewe mwanamke, umetembea na yule atuliyemzika juzi?
Ndiyo, alikuwa mpenzi wangu.
Oh.
Kwani kufa ni kitu gani? Sikafa. Eh? Na kama umeme kafa nao si wa kwake.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Mlianza muda au ni juzi kati hapo?
Kaka, hayo maswali sio ya kuuliza mimi mtoto wa kike. Eh?
Sasa ndugu yangu.
Eh? Hapo kingine cha ajabu. Hapo si niseme.
Sasa umeanza kuchanganyikiwa nini? Wewe si nimekupa mara mbili tu.
He! Si umeona? Haya, ningejuaje? Hapo nilimalizia kusema hapo mtu wa tano na wewe ulikuwemo.
Sikiliza ndugu yangu.
Eh?
Unajua mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Maswala inabidi tukae mimi na wewe tujadili.
Mimi ndio maana kaja hapa nikasemaje? Dawati la jinsia twende nini ile la wanawake ile twende.
Hawatatusikiliza sisi hilo dawati la jinsia. Inabidi mimi na wewe tujadili kwanza hapa.
Kwani nyie mna shida gani? Eh?
Basi tujadili.
Kwa hiyo nyie kama wanaume mnashindwa kujiamini, nyanyukeni hapo basi muongoze hatua mwende sehemu.
Mimi kama mwenyekiti. Sikiliza. Mimi kama mwenyekiti nakwambia hivi, mama nenda nyumbani. Tujadili na mzee mwenzangu.
Niende nini? Mwafaka ufike hapa hapa. Naanzaje kuondoka?
Wewe nenda hivi tujadili. Unajua yule mtu wa nne yule kaniuma yule. Sikiliza mwenyekiti. Wewe nenda, sisi tuongee wanaume nenda.
Niende wapi?
Uende nyumbani. Ili tuyamalize haya masuala. Unajua masuala ni magumu sana. Inabidi sisi wanaume tuongee mimi na yeye.
Turekebishe. Nitakukuta nyumbani. Unajua yule mtu wa nne. Yaani roho mimi imeniuma.
Sikiliza ndugu yangu.
Ulipiga mara ngapi?
Mimi nimepiga mara mbili.
God have mercy upon us.
Kufa yule tuliyomzika kwenye mfuko wa lambo. Alitangulia yeye au mimi nilitangulia? Hapo ndio ninapojiuliza mimi.
Yaani tembea hapa nafikiria, je, wakati yule namuoa alianza yule au mimi?
Sasa cha kufanya. Ndugu yangu, kama na 200 hapa mnisaidie.
Nikusaidie 200? 200 ya nini?
Mimi naona bora nikanunua hata sumu ya panya ninywe tu ni.
Nini?
Bora nijue tu sasa nafanyaje maisha yenyewe mtu amekufa na umeme na sisi
Kesi hii afu kesi ataiamua nani?
Ataiamua Mungu huko mbele ya safari.
Uko mbeleni? Wewe ulipimaga kwani?
Kupima mimi sijapima.
Ukimwi? Na mimi sijapima. Sasa hivi usife.
Bora nife bwana. Hizi kashfa mimi mwenyekiti hapa kijijini.
Sasa mke wangu
Kashfa kubwa sana. Kama mwanamke wako hajatulia anatembea na watu na anagawa, yaani ana ukimwi muda mrefu anausambaza.
Mimi lakini mbona mimi nitakuwa sina hivi?
Una umepima.
Basi hivi 200 unayo?
200 unipe mimi nikanunue dawa panya ile ninywe mimi nife. So 200 nayo ni kivipi?
Sasa sikiliza. Mimi hapa hela sina. La msingi, umesikia? Twende kwa yule mwanamke tukamwambia hivi. Akamwambia Mange tupe dawa ya sumu. Twende. Hilo nalo.
Kwa yule Mange aliyechukua hela siku ile.
Pale pale.
Una akili.
Yule yule. Tupate.
Tufanyeje unajua? Tuchukue dawa sumu ya panya na maji tuchukue pale pale. Afu tunywe pale pale, atukute pale pale maana atakuja.
Pale pale. Yule sikapiga pia. Twende. Haina shida hiyo.
Jesus! Jesus.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za nyumbani?
Kwa nzuri.
Mnaendeleaje huko?
Hatujambo.
Karibu mwenzangu, ndugu yangu, karibu, tupo.
Asante.
Ndo asubuhi tumeshindwa kupika chai, tunakula vimikate hivi na vieneji hapa.
Mkate.
Mkate Tena eneji karibu.
Ah.
Nikumegee kidogo. Au kwa ulipotoka ushakunywa chai?
Nimeshiba mimi.
Umeshiba?
Eh.
Haya, karibu.
Ah. Eti mdogo wako hivi yupo yule?
Kaenda zake huko mpilani. Si unamjua yule mambo yake na mpira mpira hapa.
Ah, karudia tabia yake ya mpira.
Nakwambia wameenda huko sijui wanagombea kombe la mbuzi sijui la kuku, mimi hata simuelewi. Kila siku mipira, kila siku mipira.
Ah. Ah, sawa. Basi.
Eh.
Basi akija mwambie nilikuja.
Ah, nimwambie ulikuja?
Eh.
Nani?
Suzuki, ndugu yake Eriki.
Ah, hamna shida nitamwambia.
Aya.
Aya, au nenda tu.
Ah.
Atarudi muda sio mrefu manake hata akai sana.
Hivi kuna TV ndani ya biashara TV?
TV umeme umekatika hapo. Hamna hata umeme na hapo wenyewe luku wenyewe imeisha. Yule naye nimeacha langu hapa kaniibia. Kafanya hiyo ndo nauli ya kwenda huko kwenye mpira.
Ah. Basi watu msubirie.
Ah, basi weka hapo msubiri. Ngoja mimi niangalie maji hapo leo ndo yanatoka. Si unaona yanavyomwagika hivyo?
Nayaona.
Ngoja tuangalie maji huku yanamwagika nakwambia leo. Ndio hivyo. Ngoja tufungue huku.
Unaangalia maji?
Naangalia maji. Wewe jamani, sasa mimi nakula nini lakini jamani, lakini wewe unajiendekeza na njia zako. Sasa mimi nakula jamani. Ah.
Tena na mapenzi.
Ndio hivyo shoga.
God have mercy upon us.
Shoga yangu hebu twende, achana naye. Dada vipi? Kusimamisha na njiani. Shoga yangu hebu twende.
Tupite hivi.
Wewe tunaletea upumbavu hapa.
Au turudi.
Wewe.
God have mercy upon us.
Hivi unadhani sijakujua, eh? Yaani nguo za kwangu mwenyewe, mume wa kwangu mwenyewe nisikujue. Alafu dada yangu unatamba na wanaume za watu afu unanitia ushenzi, si ndio?
Dada, sasa hivi kuna kopi. Watu wawili wawili duniani, wewe unamjua huyu?
Simjui.
Unijui.
Wewe na nakujua, unakujua mkinga na ngumi huyo. Namjua.
Naomba ligi uliache kama lilivyo.
Nenda, namjua, ngoja nimpoze.
Ligi liache kama lilivyo. Dada, nyoosha.
Nenda.
Cha peke yako kaburi dada.
Unanyoosha nyoosha.
Dada taratibu.
Sasa waifu,
Piga wewe.
Vita itakuwa. Itakuwa majirani watakuja anishike mimi nitakuwa.
God have mercy upon us.
Hapana.
Niue.
Eh?
Niue.
Siwezi.
Niue.
Siwezi waifu.
Si unataka kumtoa huyo mtoto niue.
Basi.
Yaani katika akili yako hilo jasho lako unavonuka na ukiendaga chooni utakati. Unadhani nitakosa kukujua? Mwanaume wangu mwenyewe wewe.
Sasa Wife, yes.
Niga.
Of course. Sasa hapa yaani kimsingi na kisekondari tukaliongelea ile swala nyumbani. Unajua ile swala ni zito.
Sio nyumbani hapa.
Oh. Ona alikuwa anapataka hapa. Subiri sasa.
God have mercy upon us.
Yaani bora ukwepe vizuri. Nitakuwa
Unanipiga. Unataka mtoto anipige. Nipige sasa. Nipige.
Nisamehe.
Nipige.
Na wife. Wife. Ile swala tukaliongelea nyumbani.
Sio nyumbani. Cha kwanza nataka nijue yule ni nani? Maana kanitambia kaniambia peke yako kaburi. Cha pili, kwa nini umevaa nguo zangu?
Ah, sasa hii ni mbinu tu ya kivita.
Mbinu ya kivita na uchafu wako unavunuka hivyo jasho. Alafu uvae nguo zangu. Tangu lini? Na kwa ruksa ya nani?
Waifu.
Ehe.
Ngoja nijitetee basi tukae.
Ah, jitetee.
Tuende nyumbani. Ukienda nyumbani mimi.
Yaani nyumbani. Kwanza hapa hapa, alafu cha pili nyumbani. Yaani ligi leo haiishi mpaka kesho.
Sasa wewe twende tu nyumbani tutaongea yote. Hapa watu wanapita, hapa ni njiani ujue.
Utarudia. Utarudia.
Kwanza hiyo imefika.
Niambie utarudia rudi.
Ah, kwenye kurudia siwezi.
Urudie.
Hii ya pili ya tatu. Unaonaje? Unaonaje mimi leo nikutoe hata out wife? Sababu hii ni mbinu tu ya kijeshi. Mbinu tu ya kivita tu moja. One mistake one goal. Kwa hiyo tunaenda nyumbani.
Tap tap screen, tap tap screen.
Tap tap screen. Juma, Juma, Juma. Follow watu, follow banki, follow banki, follow banki. Na kushusha wewe mshushe huyo ana 200. Tuma coin, tuma coin, tuma coin. Tap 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 tap. Tuma magifti hayo, macoin. Kidogo kidogo wifi yangu ni data imekuwa nzito, wifi nataka kuisha. Tuma 200,000 chap, tuma 200,000 chap nikupandishe. Unasumbua na jini kizumbi, kizumbi. Karibu. Karibu.
Mganga vipi?
Tulia kidogo. Tulia kidogo. Hapa kuna watu napandisha watu makoini yao.
Tulia, tulia mganga atakuangalia usawa. Mganga, mgonjwa wangu uko serious bwana. Vipi mganga?
Tap tap screen, tap tap screen.
Wewe msubiri. Mbona mganga uko live?
Na kuna vitu kidogo kidogo.
Nitibie mgonjwa wangu mganga.
Sasa lazima uweze kuangusha hapa ila tulipie wifi. Tulipie wifi.
Mgonjwa wangu hujatibu unataka kulipia wifi. We mganga, mgonjwa wangu atakufa hapa hapa. Hamna mganga.
Ngoja kwanza. Unajua mimi ni mganga kidogo wa kidingitani dingitani hivi. Sasa mtu kwangu kukifanya kuna mtu anataka tume coin kidogo.
Sasa mganga unanitibiaje na uko live?
Namtibu.
Hapa hamna mganga mwanangu, utakufa. Njoo, njoo.
Sasa unaondoka hapo hilo jogoo.
Jogoo la nini? Subiri basi. Mgonjwa hujanitibia, jogoo unataka la nini?
Hapa si kwa mganga. Kinacho kwa mganga akirudi lete.
Hiki kinarudi mganga.
Ha?
Hiki kinarudi.
Lete mchuzi huo.
Hiki kinarudi.
Yeah, we mlinzi hapa yupo. Kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Bwana, habari za jioni. Wakubwa shikamoo.
We, acha uongo.
Wakubwa shikamoo. Kwamba hamna wakubwa zaidi yangu. Wakubwa shikamooni ambao tunalingana ni aje? Ni gani? Watu wa 90 ni wengi hapa. Anao ambao ni mwapita, mnafanya nini hapa mjaenda kulala? Ambao ni mwapita miaka. Mnafanya nini hapa? Hamna kazi ngumu kama kuchekesha. Na Mungu anajua kuwapa watu hiyo kazi. Na akikupa hiyo kazi lazima uwe wa ovyo.
Sasa uovyo na kuchekesha inatoka wapi?
Lazima kuumbe vibaya baya yani.
Wewe wakiruka ruka.
Yaani unajua lazima kuumbe ovyo yani.
Kapoza, acha kutisha wateja. Wamekuona. Utanifukuzia wateja. Hebu rudia tena.
Rudie kitendo au maneno?
Kitendo.
Ni jukumu.
Kweli ukisikia unapata wa kufanana naye duniani wawili wawili.
Hamna kufanana na mimi. Hakuna.
Ni baba wa mtu mahali.
Na mtoto wangu atakoma.
Anasubiri hapo hela.
Hamna hata mwanamke na ambaye naona naweza nikampa.
Lakini sisi Kapoza of course ni the best. Ni watu ambao tuna shoot pamoja. Tunakubali kwamba
Nayo.
Masuala ya kuoga mtu Unalala peke yako.
nayo.
Unaoga kila siku.
Utaua baba. Alafu kishajijua sio mtu hivi vitu usipende kuwekea mtu hivi. Yeah. Au kanipa buku mbili. Asante bwana.
Masuala ya kuogaoga lenyewe sio dili sana. Mimi na mwanangu anaitwa Kide, alikuwa anaogaga mpaka aone sikukuu. Yule mwamba alikuwa akilala sehemu blanketi, si unafahamu blanketi?
Kalala kalala, limekomaa, limefaa, lilikuwa kama bati, akiliamka naamka hivi. Lile blanketi siku moja alienda kulifua mto Janga pale, aliliweka hivi, maji huko yanatoka masafi, yakipita pale machafu yote, masaa matatu.
Huyo naye ni kondoo bwana. Unajua Mbeya kuna makanisa, yani ashumu tungekuwa tunaitana makondoo. Wewe kondoo tu. Hata iweje, yani wewe kondoo tu.
Ah, makofi kwa mama.
Bibi Champo sinaambia mkurudishie hii hela.
Hiyo imeenda.
Hii hela sikupi Bibi Champo.
Ah, kiongozi.
Unampa huyu? Ngoja tukae mbali mbali kwanza.
Tuone nani ana mvuto.
Usiweke huko bwana.
Haya. Usimpe maiki.
Na hizi maiki kuna namna kushika tu unamwekea mdada mdomoni hivi.
Sasa hapo achukue nani? Mbona mnatugombanisha? Achukue nani? Mbona mnatugombanisha? Tuliliane. Maelezo kwanza, achukue nani?
Sasa kwanza ni Omboi ili alafu wewe Mnyakyusa fulani ulinipokea ila juzi ulinikataa.
Wapi brother?
Mbeya pazuri.
Baba, alafu wewe kapoza.
Sikia, msanii anayefuata.
Kitu ambacho sikujua, Wanyakyusa neno likiwa kwa Kiingereza lina maana nyingine, na likija kwenye Kiswahili lina maana tofauti kabisa. Nimekuja natafuta sehemu ya kuishi, nikafika nikatafuta dalali. Oya dalali, nina shida na self. Dalali akaniambia unataka self au chumba chenye choo ndani? Mimi nikaona ni sawa tu, nikamwambia nataka hata chenye choo ndani. Basi fresh, 10,000 kwa mwezi. Nikasema tunakutunza matumizi kwa sababu tulianzia njiani tukala chips kwa 200. Nikasema fresh, nikampa hela yake yote ya miezi mitatu. Changamoto ya ile self kwanza ni nyumba ya udongo. Alafu ina choo cha shimo, sio cha kuflash. Ubaya hata wadudu walioko kule ndani wanabishana na wewe. Unakuta pale unabadilisha channel kwenye TV, mende wanagoma. Hapana, tunataka buchi. Umekaa pale, panya wanakusumbua, unawekea sumu kwenye chakula. Wanakuja wanasema, huyu bibi naye kaweka sumu kwenye chakula cha baridi hata hapashi. Halali. Mbu wanakula hadi neti. Unakuta nzi chooni. Nzi anakudandia nzi, unamfukuza, unamwambia sasa bibi nitoke niende wapi? Nzi unamsukuma hadi na kidole atoki. Makofi. By the way, mimi ni msomaji wa mzuri sana wa Biblia. Nimesoma Biblia, nimefuatilia maandiko. Nikakutana na kifungu kinasema, we mama wewe jamani. Tulikuwa wapi? Kwenye mbwa au kwenye Biblia?
Na unaona ukijipaka sabuni mwili mzima lazima ufumbe macho, si ndio? Sasa vile vibafu vya kule kina mlango wa pazia hivi. Kwa ukifumba macho uelewe kipo wazi au kimekifunika. Sasa mimi nakwambia ile siku nimepaka sabuni mwili mzima. Jumamosi jioni jioni nakwambia. Nimepaka sabuni mwili mzima. Bahati mbaya sabuni ikadondoka. Nje kuna mama Irene. Ni name nichukue sabuni, sijui kimlango kipo wazi au kimefungwa. Ninasikia tu watu wape namba wape. Waonyeshe. Ya safi, safi. Ya. Sasa wewe mimi nikajua labda wanaangalia mpira. Ila nyie subiri kwanza msiendelee kucheka. Wewe nakudai umekuja kunipa hela yangu stejini. Hatujamalizana. 2000? Wewe. Sasa hawa mimi sikuwapanga. Safi, leta hela. Yes. Umepoa. Una kitu. Sasa mimi sijui, mimi nikajua labda sheria watu nje, watu miluzi tu. Mimi kuna mbona kana shika mchanga. Kwa kufanya hivi face to face na mama Elena.
Unajua issue sio kubaki pale nje, unarudije ndani? Ukaoge vizuri watu wakuone. Oye, njoo. Njoo wewe. Nani kamlipia tiketi? Wakuja kulipa 200. Sawa. Na hata maisha halisia yapo hivyo hivyo. Vitoto vya kishua kama mtoto white pale. Maybe akiwa na demand kitu kwa baba yake. Mtoto akamshuka amfuata. Ah, tufanye sio yeye. Katoto anamfuata baba yake, katoto kike. Kamefika pale, "Daddy. Daddy, I want an iPhone 15." Na wanakuwa na majina ya kishua, sio katoto kaitwa Señorita. Señorita, na majina na reflect. Mtoto ana miaka 5, jina la miaka 5, jina la reflect future nini? Umeona? Sasa kanaenda pale. "Daddy, I want an iPhone 15 Pro Max." Unajua mpaka mzazi anafikiri kwamba kweli mtoto anahitaji kitu. Sasa wababa akishua sio anakuwa tabia gani? Sikia. I will come back with an iPhone 15. Unajua mwanangu, usipende kuwa hivyo. Nimeagiza V8 mbili bado hazijafika. Katoto nasikia, "Daddy, I don't want to talk to you. I'm going upstairs." Ako kanasema. Sasa watoto wa Uswahilini kila mtu anakuwa na identity yake. Unajua utakuta mama anapika, mtoto akilia anajua kabisa huyu mwanangu. Unakuta katoto kametoka huko. Mamake ugali kule. Nini mwanangu? Hapo wasemi shida moja kwa sikia. Kidole! Kidole kimefanya nini hapa? Ushaipigwa ujitetee wewe. Unasikia? Jieleza. Na kwenye kujieleza hawaki pia unasikia? Nenda hivi nakuja kule. Niko na. Makofi. Yes. Safi. Yes. Safi. Sasa na mtoto wa vitoto vya Uswahilini mara jamaa kelele hivi. Unakuta kinakuwa kina genge lake ambalo halina kazi. Vitoto viko vingi na yeye anaenda kusimulia sasa. Kitoto kidogo kina jezi ya Arsenal 2002 iko mpaka huko. Hata buta haionekani aliyovaa. Mpaka mamake anauliza, "Jamani, huyu kwani huyu mwenzenu ilikuwaje?" Unaona sikia? Kanipa pipi ile. Uzuri tunapotoka tunatoka wote. Na anapojieleza anasema kuna kitu lazima nifanye. Kweli? Ndio hivyo. Mnacheka.